Lakini furaha yetu kubwa leo kuwa na mgeni wetu mama wa jimbo Mheshimiwa Daniel Barani Sillo oye! Ninyi ni mashahidi, anafanya vitu vingi sana kwenye kata yetu ya Magugu, vingi mno. Wakati mwingine unaweza usivikumbuke kwa sababu vimezidi.
Leo mmepata neema kubwa wanashina namba 15, na pia hongereni sana kwa mahudhurio mazuri. Nasema mmepata neema hii, inawezekana kwenye halmashauri yetu, yani mheshimiwa Mrs. Mheshimiwa hajawahi kuhudhuria kwenye shina lolote kwenye halmashauri ya wilaya ya Babati. Kwa hiyo katibu, nikupongeze sana pamoja na balozi. Hongereni sana. Niseme ni bahati sana kumpata leo, amekuja kwa jambo lingine, lakini tukaona pia watembelee wana CCM.
Nilikuwa napata kunong'onezwa kidogo mambo mazuri yaliyofanyika hapa, yakiwepo madaraja yaliyojengwa na yaliyofanyiwa repair, zikiwepo barabara zilizoweza kujengwa, yakiwepo maji yaliyoweza kusogezwa, zikiwepo shule zilizoweza kujengwa, zikiwepo mashine za fotokopi zilizowafikia watoto wetu kwenye shule zao za sekondari, zikiwepo mashine za x-ray zilizofika kwenye hospitali zetu. CCM oye! Haya ni mambo mazuri ambayo hafanyi mtu mmoja kama hapewi ushirikiano. Tunaweza tukampongeza Sillo, lakini ni kwa sababu mmempa mkono wa shirika. Hayo aliweza kuyafanya mazuri, tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia kero haziishi siku moja jamani. Zingekuwa zinaisha siku moja tusingekuwa na haja ya kuishi, si ndio? Tunaishi ili tutatue kero moja baada ya nyingine. Hata kwenye familia zetu zimeisha, si zipo, lakini ndo zinafanya maisha yawe mazuri, kwa sababu tunapochanganua kero moja baada ya nyingine, basi tukiweza kuitatua tunajipongeza. Kwa hiyo hayo mazuri yaliyofanyika tunamshukuru Mungu. Yale mengine yaliyopo tuendelee kushikamana, kupendana, kufanya kwa umoja, tufikie kile ambacho tunataka kitokee. Nimesikia habari za ukatili kwenye ile eneo, nimesikia wakati yanatokea, nimekuwa nikishirikishwa. Ni mambo yanayohitaji kwanza tumuombe Mungu, kwa sababu siamini kabisa kama mwanadamu kwenye akili yake ile ya kawaida kabisa anafanya ukatili mkubwa kama huo tunaosikia. Lazima huyu kuna kitu kingine kiko ndani yake kisichokuwa cha kawaida. Kwa hiyo naomba sana, jambo kubwa la kwanza ni kwamba kama jamii tuwe watu wa kumwomba Mungu. Tuombe Mungu kwa ajili ya jamii yetu, tuombe Mungu kwa ajili ya familia zetu, tuwaombee watoto wetu ulinzi wa Mungu. Jambo la pili, tuwasaidie vijana wetu. Kuna sababu nyingi zinazofanya watu wawe na kitu kinaitwa afya ya akili. Tunasikia siku hizi habari za afya ya akili, msongo wa mawazo unaovuka uwezo wa watu kubeba. Lakini na jambo hili ni kwa sababu kila mtu anabeba shida zake mwenyewe. Lakini tuwe watu wa kusaidiana na kutiana moyo na kushauriana. Nadhani tukifanya hivyo tutapunguza kwa kiwango kikubwa sana huu ukatili unaoendelea katika jamii yetu. Lakini tuwe watu wa kulindana. Wakati sisi tukiwa wadogo tunakuwa, basi kila mzazi alikuwa mzazi wa kila mtoto. Siku hizi tunaposikia jambo baya linatokea na hakuna mtu anayekamatwa, maana yake basi tumeacha ule ulinzi wa pamoja. Naomba kila mmoja tambua kwamba hawa watoto ni wa kwetu, na kila mmoja amlinde mtoto wa mwenzake. Tukifanya hivyo jamii yetu itakuwa salama. CCM oye! Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi tulionao ambao wana malengo mazuri. Wana malengo mazuri. Maisha ni maendeleo jamani. Maisha ni maendeleo, sio maneno, ni mambo. Ninashukuru kwa hayo machache ambayo yameshafanyika, yanaonekana kwamba kuna kitu kinafanyika, kuna hatua tunapiga. Hatuko pale tulipokuwa miaka 5 iliyopita. Basi ni tuendelee kupanga mipango itakayotusaidia kufikia malengo mazuri kimaisha na kijamii. Na hayo ni ile umoja. Tuchague viongozi wanaotutakia mema. Amen. Tuchague viongozi wanaotutakia mema. Tusiangalie wingi wa maneno, tuangalie ukubwa wa moyo. Unajua ni vitu tofauti, eh? Kuna watu wana maneno mengi mazuri sana, lakini ukweli hana nia njema. Anaangalia tu nafsi yake, anakutumia wewe tu ili afikie lengo lake. Lakini kuna mtu ana uhaba wa maneno, Lakini ana ukubwa wa moyo, angependa kuona maendeleo kwa ajili ya kila mtu. Basi tuchague viongozi wenye ukubwa wa moyo, wanaotutakia mema, wanaotaka kuona mabadiliko katika jamii zetu, ambao watatumia kila njia iliyo sahihi ya kuhakikisha tunafikiwa na kile kinachotufikia. CCM oye! Kwa hiyo naomba sana tuendelee kumpa mkono wa ushirika, tuendelee kumtetea katika yale ambayo anafanya vizuri, lakini na kumshauri pale mnapoona hafanyi vizuri. Tumtie moyo. Sisi kwa upande wetu kama familia tunamtia moyo. Nadhani mimi simuoni mara nyingi kama anavyoonekana kwenye jimbo. Sisi kwetu tunasema amehama, tunamtakia kila laheri huko anakofanya. Lakini kwa vile anachofanya ni kwa ajili ya manufaa ya taifa letu na ni kwa ajili ya wananchi wake, basi sisi tumempa mkono wa shirika. Basi tunaomba na nyie jamani mumpe mkono wa shirika. Ninawashukuru sana kwa kunikaribisha. Nimefurahi sana kuwepo mahali hapa na Mungu awabariki sana.